Devil is getting access in our life because of our sin.
Shetani anapata mpenyo maishani mwetu kutokana na dhambi.
But still, the Bible is telling us, Jesus, he had the power to raise the dead.
Lakini bado Biblia inatuambia Yesu anayo nguvu kufufua vilivyokufa.
So anything that devil, he put off in you,
Kwa hiyo chochote ambacho shetani alikizima ndani yako, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu kufufua vitu vilivyokufa ndani yako,
there is the power of the Holy Ghost to raise up the dead thing in you, to raise up again, to raise up again that light, that light, the light of prayer.
kuifufua tena, kufufua tena ile nuru, ile nuru, nuru ya maombi.
There were some people, they were prayer warrior,
Unajua kuna watu walikuwa ni wana maombi kweli kweli, lakini sasa
but now that thing died. They can't pray anymore.
hawawezi kuomba tena, hawawezi kuomba tena.
Can't pray anymore. I mean, devil, he fighted.
Shetani amepambana, ametumia hali mbalimbali, ametumia changamoto, ametumia kupanda na kushuka, na ametumia udhaifu pia kufuta kilichokuwa ndani yako.
He uses circumstance. He used challenge. He used ups and downs. He used weakness to write off what is inside. But I'm here to tell you one thing.
Lakini niko hapa kuambia kitu kimoja,
We have the Holy Ghost, the one who knows to raise up our talent,
tunaye Roho Mtakatifu anayejua kufufua tena vipawa vyetu, kufufua roho zetu.
to raise up our spirit. There will be some others.
Kuna wengine mlikuwa mkiona vitu, mlikuwa mkiona vitu, lakini sasa hamuoni tena, hamuoni tena kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya maisha, hauoni tena.
You used to see things. You used to see things, but now you don't see it anymore. You don't see it anymore because of challenge, because of life. You don't see it anymore. But God is going to open your eyes.
Lakini Mungu anaenda kufungua macho yako.
Yes.
Ndio baadhi yenu mkiomba naona vitu, baadhi yenu mna vipawa, ukiota ndoto inakuwa kweli, baadhi yenu.
Some of you, when you are praying, you are seeing things through. Some of you, you are gifted. You may dream something become true. Some of you. But now, everything is shut down.
Lakini sasa kila kitu kimezimwa.
Some of you, you used to hear good the voice of the Holy Spirit.
Baadhi yenu, kuna wengine wataisikia wazi sauti ya Roho Mtakatifu, mlikuwa mkiisikia, lakini sasa hamsikii tena.
You used to hear it. But now, you don't hear it anymore. There are some message you are hearing,
Kuna jumbe unazisikia, lakini unaona sijui zinachanganya.
but you see, I don't know. It's confused. But those days, you are getting a message and you are getting the meaning.
Lakini kipindi cha nyuma ulikuwa unapata ujumbe na unapata maana yake, lakini sasa hupati maana.
But now you don't get a meaning. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But I'm here to tell you,
Lakini niko hapa nakwambia,
anything that died in you is going to rise up again.
chochote kilichokufa ndani yako kinaenda kuinuka tena.
I said one thing.
Nimesema kitu kimoja, nazungumzia fikra za mfalme ni kuokoa, fikra za Mungu ni kukomboa, fikra ya Mungu ndio fikra ya Mungu.
I'm talking about the mind of the king is to save. The mind of God is to deliver. The mind of God is to rescue. That's the mind of God. But ukiuzima moto, ukazima moto, uwashwa kwa moto.
Ila
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.